Mheshimiwa Rais, shikamoo. Asante sana. Hao walikuwa Tausi Band kutoka visiwani Zanzibar, na huu ndo muungano wetu. Mimi ni mchekeshaji natoka Ukerewe. Wale natoka Ukerewe, nipo na mamangu Gertrude Mongella pale. Sisi ukiachana na kwamba ni magenius watu wa Ukerewe, tunasifika kwa uchawi. Tupo vizuri sana hiyo engo. Na huu mwaka tunaujua. Kwa hiyo mheshimiwa, ukihitaji huduma yangu Oktoba pale sina iana. Tunaongea vizuri kabisa. Sisi wa Afrika bwana lazima turudi nyumbani. Mizizi ikae vizuri. Na mimi sihitaji cheo kikubwa. Ni hapa tu Ikulu pale nazunguka zunguka nini. Nilisha hata tausi wale. Mlisha tausi wa taifa. Ila cheo kipigwe nakshi nakshi kidogo. Afisa chakula cha tausi Tanzania. Kifupi ya chatata. Safi kabisa, na chapwa V8, chapwa dereva mlinzi, nimemaliza. Plate number pale mbele naandika UT. Watu wakiuliza usalama wa taifa, hapana, usalama wa tausi. Safi kabisa. Kwa hiyo tukirekebisha mambo haina shida, haina shida. Lakini mimi nashukuru Mungu, utaifa wetu, uraia wetu haupimwi kwa kujua wimbo wa taifa vizuri. Ase tulikuwa tunaimba wimbo wa taifa pale, nimekaa na mzee mmoja na miaka 70 na kitu hivi. Wengi hatujui wimbo wa taifa. Yaani Mungu anabariki Afrika, yule mzee anabariki Tanzania. Tunabariki Tanzania, yeye mzee anabariki Afrika. Alafu na 70 na kitu, yani mkubwa kuliko Uhuru. Ilibidi ajue hii nyimbo kwa kweli. Safi sana. Wakati napata taarifa nitaperform mbele ya Mheshimiwa Rais, kuna mwanangu akaniambia, mwanangu hii show kamia. Piga vizuri. Nikasema safi. Sasa sherehe kama hizi, hafla za kiserikali hizi, unajipanga vizuri, umeingia kidogo unasikia asante Harmonize. Diamond jiandae, inatosha, twende na muda. Kwa hiyo nikasema Mungu aniongoze. Asante sana. Sekta ya habari kiukweli, tuwapongeze, makofi kwanza. Tuwapongeze, kazi ni kubwa, ingawa kuna muda wanapitia mengi, lakini kazi ni nzuri. Kuna muda mtu anatangaza habari, mitambo inagoma. Na wanaanzaga vizuri kabisa. Makofi. Makofi kwa mama yangu Gertrude Mongella. Wa nyumbani kabisa. Wa nyumbani kabisa. Si. Wacha mawe. Asante sana, asante sana. Asante sana. Hapo ana ulinzi wa watu kama 50 hivi kwa ajili yake tu. Kule nyumbani Ukerewe. Safi kabisa. Yupo vizuri, nashukuru sana. Barikiwe sana. Asante sana. Asante sana. Kwa hiyo waandishi wa habari wanapitia mengi. Kuna muda anatangaza habari, mitambo inagoma. Wanaanzaga vizuri kabisa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewaasa wananchi wa Muheza kulinda miundombinu ya maji wasaidie wao na vizazi vyao. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi. Kumradhi mpenzi mtazamaji, wanapitia mengi kiukweli. Wanapitia mengi, tuwapongeze sana. Alafu hii kazi ya utangazaji, uandishi wa habari mimi siwezi binafsi kwa sababu inabidi umaintain professionalism yako. Ukipewa habari inabidi usikilize kwa makini. Kama inachekesha usicheke, usilie pia, kaa katikati. Mimi nisingeweza. Unasafiri unaenda mikoani huko Mwanza, Arusha kumhoji mtu. Mtu unamhoji anakuambia ameshawahi kumuona Yesu live. Na inabidi usicheke. Anakuambia Yesu akija anapanda gari lake na anafunga na mkanda kwa ajili ya usalama. Kweli? I say.
Professionalism. Safi kabisa. Na sisi comedians tuna advantage kwamba material yanatoka kichwani kwangu yani. Yaani naandika na yapeleka. Media kuna source moja alafu wote mnaenda pale pale. Mshindi ni yule mwenye headline nzuri. Kwa mfano mimi hapa wataandika labda Leonardo atumbuiza mbele ya rais. Mwingine ataandika Leonardo aperform Kalamu Awards. Mwingine anakuja anaandika Leonardo uso kwa uso na Samia. Wewe utaenda wapi unadhani? Maana watauliza imekuwaje uso kwa uso? Leonardo si mchekeshaji huyu huyo? Lazima watauliza. Kwa headlines hapo. Competition ipo hapo. Kwa Mheshimiwa Rais, nikupongeze kwa kazi kubwa. Najua upati muda sometimes wa kusikiliza stories za watoto wako sisi. Nikupe umbea tu. Mwanao Harmonize amerudiana na mwenzake bwana. Wamerudiana bwana. Kwa ongea na mwanao. Ila mshauri bwana apunguze mazoezi kidogo. Maana gym sana. Wamefungua gym nyumbani sasa hivi kwa ajili yao wote wawili. Sawa tumeambiwa tubebe Grammy ila sidhani kama ni nzito kiasi hicho kiukweli. Asante sana. Lakini pia waandishi wanajitahidi kutumia Kiswahili vizuri sasa hivi. Maneno ya Kiingereza yakija wanabadilisha na kuwa Kiswahili, tunasikia mubashara, akili mnemba, safi kabisa. Safi, makofi. Makofi kwa sababu lugha za watu zinatesa bwana hizi. Mtu mzima inakuaibisha tu Kiingereza. Safi. Thank you. So sawa sawa. Naomba nimalizie kwa kusema kwamba media inalisha jamii. Kwa hiyo inaweza ikaamua ilishe mabaya au mazuri. Huo ndio umuhimu wa media. Kama kitu kizuri jamii itakuwa vizuri, kama kibaya itakuwa mbaya. Tunatofautiana kwa sababu zamani hata kitu kibaya kinapigwa nakshi kidogo kinaenda vizuri. Hata nyimbo. Nadhani mheshimiwa wewe unamfahamu Yvonne Chaka Chaka eh? Alikuwa na nyimbo yake ile Umkomboti. Umkomboti. Ile bwana ni pombe. Hii nyimbo nzima inahusu pombe. Ila jinsi ilivyowekwa, I work hard every day. Nafanya kazi kwa bidii kila siku, unasema yes, hii ni nyimbo. Kumbe pale inazungumzia pombe. Sasa hivi watu waona ubunifu, mtu anaamka anasema tu nani kamwaga pombe yangu? Nauliza, tia ubunifu kidogo. So thank you very much. My name is Leonardo, ladies and gentlemen. Thank you.